Mambo.
Poa.
Sandra, samahani kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Sakuadimika.
Safi.
Sasa siku hizi naona unanichunia kinoma yani.
Wewe sema shida yako iliyofanya nisimamishe, sio mambo yanakuwa mengi.
Mimi shida yangu ile ile, ila sema naona uko kimya sana siku hizi yani.
Hivyo uelewi? Uelewi? Nimesema niache. Wewe uelewi? Uelewi? Mabako mazuri yamenifanya nijihisi kama nimepigwa na kitu kizito kichwani. Nimepatwa na mapenzi zaidi ya mwezi kupatwa na jua. Nimezima kwako Ngoma. Ukiniacha nitaugua wewe.
Naanzaje kukuacha Sandra? Mwanamke na nusu na robo juu yake.
Nyie wanaume mnaelewekaga nyie, mnasemaga hivyo hivyo.
Amini nakwambia, kwenye mahaba yako nimeona asali, ndio maana sichoki kukufuatilia, ewe nyuki wa moyo wangu. Hata ukining'ata nikatoka manundu, najua yatakuja na kupotea, ili penzi letu lifike mbali. Kwenye mapenzi yako imezama. Kama mapenzi ni shule, basi umenirudisha chekechea vidudu. Nikikumbuka sare zako za shule, napata hofu ya kwenda jela, lakini kwa sababu ya upendo wako nasema liwalo na liwe. Oh jamani, nakupenda we binti sana.
Oya Haruni. Ah, njoo mwanangu.
Ah, vipi?
Fresh shwari.
Swali tunaambia.
Ah, fresh, naona umependeza wapi?
Ah, kawaida tunaenda hapo kwa ajili ya hali kwa ndugu, si unajua.
Ah. Vipi ule mzigo mtoto ulimfikia?
Ah, mzigo ulifika. Kaupokea vizuri na kaufurahia kijumla. Ila nilikuwa nataka namba. Sasa namba mimi napata wapi ndugu yangu?
Na namba zako sina.
Asema kwenye namba hapo usiwaze, nitakupatia tukikutana tena. Nitakupatia 4. Tutaenda kumpelekea.
Yeah.
Sasa hapa mwanangu, shika hii hapa.
Hii ya.
Hii ya kwako tu mwanangu. Umefanya kazi nzuri.
Ah.
Kwa hiyo ishi nayo.
Ah, poa basi, haina shida.
Ah, poa mwanangu.
Poa bwana, sukari ni wahi, unajua tena muda.
Haya, fresh.
Ah, poa bwana, baadaye.
Ah, poa.
Ha, Mr. Ngoma. Nasikia wanatoka na yule mwanafunzi alituletea maji siku ile pale. Sijui kweli.
Mwanafunzi yupi?
Si yule mwanafunzi siku ile alituletea maji pale.
Nani kakwambia hizi habari?
Mimi nazisikia tu mtaani. Ila kama unatoka naye, achana naye. Atakuletea balaa, maana mjomba wake ni mkali sana.
Hamna bwana, hamna kitu kama hicho. Achana na hizo habari. Mimi siwezi nikatembea na wakusoma hata siku hii. Bwana, tufanye kazi. Sawa.
Ah, haya.
Nani huyu?
Mimi hata sijui. Vipi?
Safi.
Nimekuchelewesha?
Ah, hapana, usijali.
Nimetoka nyumbani lakini mwanzo hata sijaaga kwa hapa, hata sikai sana. Kuna mzigo wako nimekuletea.
Mzigo gani?
Aya, geuka. Nimekuletea hiyo kwa sababu ya mawasiliano yetu. Si unajua tunawasiliana kwa shida. Kama hivyo na uje nyumbani pale upite nisipokusikia.
Asante.
Aya, mimi nataka niwahi hapo maana nimetoka bila hata kuaga.
Unanifundisha kutumia. Waibu. Asante.
Yangu bora hata umalize wewe na mimi unifunge, maana kai ni nywele.
Hata usijali. Nammalizia sasa hivi na alivyo nywele zake zivo nyingi. Sijajua nataka za bei gani.
Za 500 tu shoga yangu.
Usijali, ngoja nimalize.
Shoga yangu unafinya.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu tupo huko.
Mambo zenu?
Poa, mzima.
Mzima, mko poa?
Poa poa. Sio kwa kupendeza huko maana.
Enda zangu huko na safari yangu.
Wapi tena huko?
Nenda kwa shemeji yenu jamani.
Shemeji tu gani tena?
Ngoma maana kanipigia simu hapo kuna safari yake nimsindikize kwa ndo naenda.
Sio kwa mtoko huo.
Shoga yangu si unajua natoka na baby lazima nipendeze. Niwache bwana kwa hili maana nachelewa.
Haya, si tupo.
Haya poa.
Shoga yangu anakujeni.
Kwani sikumalizie?
Nakujeni sasa hivi hapa nakujeni.